Karibu Latona Hotel.
Kwa kuwa wewe ndo unazimiliki wilaya zote, kwa hiyo leo utatupatia jambo. Na hata hapa tunapozungumza ng'ombe wale pale wameshavuka, huwa wanalisha mashamba, wenye mashamba wakisema wanapigwa kwa sababu ya ubabe na mambo mengine. Ilifika sehemu hata tukaangalia kwa nini tuwe na uhasama wakati tumeoana, sisi ni ndugu, tushare kwa mambo mengine. Lakini kwa habari za mifugo, mifugo ya wilaya ya Tarime ibaki kuwa Tarime na mifugo ya wilaya ya Serengeti ibaki kuwa Serengeti, ili maisha yaweze kwenda. Sasa kama sasa tumepanda miti, ila tutakavyoondoka, yawezekana wakitoka huko watapitia kwenye miti hii, wataifagia, tutakuta tumefanya kama kazi bure. Ni kwa nini tuhangaike na mambo kama haya? Kwa hiyo imekuwa ni shida na ni tatizo kweli kweli. Na kuna hata mama mmoja alishawahi kupigwa, shamba lake liko maeneo ya hapo. Alipojaribu kuzungumza na wale watu, yule mama hana ng'ombe wala hana chochote. Amejitahidi akalima kwa trekta, akapanda mahindi, amefika kuvuna. Basi wakaingia wale ng'ombe, alipotaka kuongea akapigwa, akazirai, akaenda Muhimbili na amerudi juzi tu. Na hata hilo tatizo nilishalifikisha hadi kwa mkuu wa wilaya. Kwa hiyo hilo ni tatizo ambalo tunalo kubwa kweli kweli.
Nikazie kuhusu ambacho amesema Mheshimiwa Diwani, hao mamba wao wanavunwa. Ziko barua kila mara tunafuatilia. Hata wakati tumekutana na waziri wa maliasili aliyekuwepo Mama Pinda Chanda, kama sikosei, mwezi wa 9 mwaka 22, tuliomba pia akasema atalishughulikia, lakini nafikiri kutokana na majukumu bado halijashughulikia. Sasa tukuombe pia hilo uliangalie, kwa sababu wewe una mkono mrefu, basi uone kwamba namna gani ya kutusaidia.
Nilivyoona mapanga nikafikiri huku kuna mambo ya kugechana tena, lakini akanihakikishia kwamba hakuna mambo yale ya kufanya nini, ya kugechana.
Sana.
Kwa hiyo kwanza nitumie fursa hii kuwashukuruni sana viongozi wa wilaya Serengeti, lakini pia na wananchi wa hapa Bolenga kwa sababu kazi kubwa imeshafanyika. 35% ya maji inatokea kwenye mto Mara, na kwa upande wa Kenya 65% ina mchango 65% kwenye kupeleka maji kwenye ziwa kubwa, Ziwa Victoria. Na mnafahamu kwamba mkoa wa Mara 36% ya mkoa wa Mara, yani 100 toa 36, 36% za mkoa wetu wa Mara ni Ziwa Victoria. Na hakuna wilaya yoyote ya mkoa wa Mara ambayo hawanufaiki na Ziwa Victoria. Wilaya zetu zote sita zinapata maji ya Ziwa Victoria. Maji hayo ndiyo tunayoyatumia kwa shughuli za matumizi ya nyumbani. Maji hayo ndiyo tunayoyatumia kwa shughuli za uvuvi, lakini maji hayo ndiyo tunayoyatumia kwa shughuli nyingine. Lakini sasa tunayo mbuga yetu maarufu, na nyinyi wilaya hii ya Serengeti mnafahamu kwamba rasilimali namba moja ya Serengeti ni mbuga ya nini? Ya Serengeti. Kwa hiyo mbuga ya Serengeti ikolojia yake inategemea na uwepo wa mto Mara. Na kwa upande wa Kenya wenzetu wana mbuga maarufu inaitwa Masai Mara, na wao ikolojia yao inategemea uwepo wa mto Mara. Ndio maana hawa wenzetu wa bonde, mnaitwa
Bonde la Ziwa Victoria.
bonde la Ziwa Victoria. Lakini pia kunayo mamlaka ya Afrika Mashariki inayosimamia hii basin, inaitwa Victoria Basin Commission, ambayo ni chombo kilichoundwa na Jumuiya ya Afrika Mashariki ili kuweza kuhifadhi hii basin yote hii ya Ziwa Victoria. Kwa hiyo umuhimu wa kuhifadhi mto Mara ni 100%. Kuna umuhimu wa kuhifadhi mto Mara. Ndio maana mawaziri wakaamua kwamba kila mwaka tuwe na shughuli maalum ya kuwakumbusha wananchi na kutoa elimu kwa wananchi kuhusu umuhimu wa mto Mara. Mto Mara ukikauka, Ziwa Victoria litapata matatizo. Mto Mara ukikauka, lakini pia Serengeti watalii hawatakuja, na ujio wa watalii unaongeza pato la taifa. Yale ambayo mmekubaliana kati ya hizi wilaya mbili, lazima wakuu wa wilaya waendelee kukaa na kuangalia ni wakina nani hawayatekelezi. Lakini pili, wenzetu wa bonde wakifanya kazi yao kwamba ndani ya mita 60 hakuna shughuli, Hakutakuwa na ng'ombe anayetoka upande ule kuvuka mita 60. Kwa hiyo kila mtu atimize wajibu wake. Lakini tatu, mwenyekiti wa halmashauri unafahamu, kunapojitokeza changamoto za namna hii, aidha ya migogoro ya ardhi au migogoro ya mifugo, halmashauri zote mbili ni lazima zije na sheria ndogo ya kudhibiti swala hilo. Sasa sina hakika kama sheria ndogo yenu mnayo, lakini kama sheria ndogo ipo, ili iwe effective, iweze kutekelezeka, ni lazima iwe imeidhinishwa na waziri mwenye dhamana.
Ipo.
Kwa sababu mnaweza mkawa na sheria ndogo ya kudhibiti mifugo. Kwa mfano, mfugo ukikamatwa umevuka kutoka kule, umeingia kwenye shamba la mwananchi, sheria ndogo inasema nini? Mtaalamu wa mifugo wa hii halmashauri ya Serengeti yuko wapi?
Wako mjini kwenye maendeleo.
Aya, sheria ndogo inasemaje?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa ujumla sheria ya mifugo inasema huwezi ukavusha mifugo kutoka wilaya nyingine kwenda wilaya nyingine bila kibali cha afisa mifugo wa wilaya husika unakotoka. Kwa wale wote ambao wanavusha mifugo kutoka wilaya Tarime kuja Serengeti wanahitaji kibali. Changamoto tuliyokuwa nayo hapa ni kwamba hivi vijiji ni jirani. Kwa ile demarcation ya kwamba anavuka kwenda wapi, wamekuwa wakishirikiana ni jirani. Kwa ile factor ya wilaya na wilaya inakuwa kama imemezwa kwa ajili ya ule ujirani mwema. Lakini pia walishaweka sheria ndogo ndogo wakishirikiana chini ya wakuu wa mkoa waliotangulia pamoja na halmashauri kwamba ng'ombe anayevuka mto atatozwa shilingi 50,000 kama faini ya kijiji, lakini kama atakuwa amekula mazao afisa kilimo ataenda kufanya evaluation na atalipa ile faini tena. Kwa hiyo inakuwa ni sporadic, wana effect sheria kwa muda fulani, baadaye tena wanapotea.
Kwa hiyo nilichotaka kusisitiza ni kwamba halmashauri zote, kwa kuwa hii changamoto ni ya muda mrefu, ni lazima halmashauri ya Tarime iweke sheria ndogo kupitia kijiji hicho ambacho mnapakana nacho. Lakini pia halmashauri hii, kama mmesema sheria ndogo ipo, mkiisoma vizuri, mtaalamu wa mifugo akawepo, mtendaji wa kijiji akawepo, maana yake mfugo ukikatiza kutoka kule ukaingia kwenye eneo tulilopanda, imekula miti yetu, sheria ndogo ya kijiji hiki ni lazima iseme kwamba huyu mfugo anachukuliwa hatua gani, na hiyo inakuwa ni hatua kwa mujibu wa sheria. Maana kuna mambo mawili hapa. Kuna swala ambalo DC amelieleza, hii inaitwa movement permit. Huwezi kuvusha mfugo kutoka wilaya moja kwenda wilaya nyingine kama huna kibali cha hata mamba akikujeruhi hakuna compensation, hakuna fidia, kwa sababu wewe umevunja nini? Sheria, ukiwa nje ya mita 60. Ndio maana unasikia viboko wametoka ziwani wamekwenda kwenye mashamba. Serikali inafanya tathmini kupitia idara ya kilimo, halafu uharibifu ule serikali inatoa kifuta machozi. Tena sio fidia, kwa sababu fidia ni kitu kingine na kifuta machozi ni kitu kingine. Kwa hiyo wito wangu kwanza kwa wananchi kutofanya shughuli za kibinadamu ndani ya mita 60. Lakini changamoto ya maji ulioisema nimeisikia, na tutashirikiana sasa na serikali ndani ya hii wilaya kuhakikisha kwamba na nyinyi wananchi wa hapa Borenga mnapata nini? Maji. Ni maji.
Ni maji.
Kwa hiyo ndio maana anasema tutashughulika na tatizo la nini? La maji. Kwa hiyo mwisho pia niwapongeze wananchi nyinyi kwa kujitolea. Maendeleo hayawezi kuletwa na watu wengi, lazima wawepo wachache wa kujitolea.